Pata ugeni kutoka taifa, na siku ya jana tumetembelea masoko ya kimachinga, tumeyaona yanazidi kuboreshwa. Kama mwenyekiti wa shirikisho, kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka fedha nyingi mkoa wa Mwanza kuboresha masoko yetu. Tatu, napenda kuwahasa sasa wamachinga waende maeneo yaliyorasimishwa na serikali. Maboresho yatawakuta kwa sababu ni maboresho madogo madogo. Kwa hiyo naomba sana tena, nasisitiza kama mwenyekiti wa shirikisho mkoa wa Mwanza, naomba waingie katika masoko.
Pamoja na viongozi wetu wa Machinga Shiuma Taifa wameweza kuja katika jiji letu la Mwanza kututembelea, na pia tumeweza kutembea nao, tumewatembeza katika masoko yote, na pia kubwa zaidi ambayo tumeweza kuliona katika jiji letu la Mwanza kuna soko letu ambalo lilikuwa soko kuu la zamani iko katika ujenzi, na pia tumeweza kutembelea pale, tumeweza kuona maduka ya wamachinga yameweza kutengwa pale, na pia kuna sehemu nyingine ambayo imeweza kutengwa vyo machinga wataweza kufanya biashara pale, ambao ni hususan hao watu wa vitu vibichi zaidi ya 600, kuna vizimba viko pale na machinga zaidi ya 400 wataingia pale soko kuu. Tukatoka hapo tukaweza kwenda Mchafukoga. Mchafukoga pale pia kuna mradi mkubwa sana ambao mama yetu rais wetu Samia ameweza kutuletea huko pale kwa ajili ya machinga. Kuna jengo pale linaenda kujengwa, kwa kweli tumefurahi sana. Na pia safari hii machinga wao ndio watakuwa wahusika hata kutoa taarifa, jamani, sisi machinga tuna upendeleo wa kutengenezewa vizimba vya design fulani, pia na wao watashirikishwa. Tunashukuru sana kwa ushirikishwaji mkubwa wa wilaya yetu ya Nyamagana.
Tumeendelea kushirikishwa au kushirikiana na serikali baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba wamachinga wapangwe katika maeneo yao. Tulifanya mijadala, vikao, lakini pia tulitembelea maeneo kwa maana kwamba tulifanya mapendekezo ya maeneo upande wa machinga, lakini pia upande wa serikali. Baada ya hapo tulipata mwafaka na tukaanza zoezi la kuwaratibu wakiwepo katika maeneo waliokuwa wanafanyia biashara mabarabarani, na baada ya hapo tuliwapeleka katika yale masoko au maeneo ambayo yalikuwa yameshatengwa. Zoezi lilifanyika vizuri tu, na kuna mambo ambayo tulikubaliana kuhusu miundombinu kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo daladala, vituo vya daladala vifike pale kwa ajili ya kusogeza watu, kwa maana kufanya mzunguko wa biashara. Hayo yote yamekuwa hatua zikichukuliwa taratibu, na kuna sehemu nyingine wanaenda kasi. Kwa hiyo sasa kazi imekwenda vizuri, zoezi liliisha kwa amani. Kwa mara ya kwanza jiji la Mwanza limefanya zoezi hili la kuwapanga wamachinga bila vurugu wala mabomu ya machozi kwa upande wa serikali. Lakini pia wamachinga wameendelea kufanya shughuli zao kwa amani, isipokuwa tu kunakuwa kuna changamoto kidogo za utekelezaji wa ile miundombinu ambayo sasa tunakwenda nayo polepole. Kuna mingine inatekelezeka kwa haraka na mingine inategemea na bajeti ya fedha. Kwa hivyo ninawaomba wamachinga wote katika jiji la Mwanza na mikoa mingine nchi nzima watambue kwamba mkoa wa Mwanza kuna amani, sio kama ambavyo inatafsirika kwamba kuna rumors yoyote kuhusiana na swala la machinga. Sisi wamachinga tuko vizuri, tunafanya biashara zetu na serikali inatusikiliza, inaendelea kutekeleza ile miundombinu katika masoko yetu.
Tumekuja hapa Mwanza pia kama nilivyosema, ni mwendelezo ule ule wa kukagua masoko na maeneo ambayo wamerasimishwa wamachinga kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambavyo ameelekeza. Tumetembelea masoko mengi sana hapa Mwanza. Tumetembelea soko la Milongo, tumetembelea soko la Mbugani sokoni, tumetembelea soko kubwa kabisa la kimkakati, soko kuu la Mwanza, soko ambalo kwenye vision tunaliona ni soko ambalo litatatua matatizo kwa asilimia 90 mpaka 100 ya kimachinga kwenye jiji la Mwanza. Na niseme tu tunalizika sana kwenye ziara yetu. Mbeya tumelizika na hapa tumelizika. Na cha ajabu na cha kufurahisha niseme tu, niambie serikali, maeneo mengi ambayo upangaji na urasimishaji umefanywa vizuri na vipato kwa maana ya kodi Vinaongezeka. Tumekuja Mwanza hapa pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo niwahakikishie SHIUMA iko pamoja na serikali na nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba SHIUMA imekusanya wamachinga wengi. Kwa hiyo hatuwezi kukubali wamachinga watumike kama kichaka cha matajiri kukwepa kodi. Naomba nirudie vizuri. Yaani hatuwezi kukubali kundi hili la machinga liwe kichaka cha matajiri kukwepa kodi. Sisi SHIUMA hatutaki mtu awe machinga milele, tunataka machinga akue. Kwa hiyo wale waliokuwa zoezi hili linawaondoa moja kwa moja na kuwapeleka maeneo ambayo wanastahili kuwepo. Lakini la mwisho, nitakuwa mchoyo wa fadhila sana, niko jijini Mwanza, kama sitashukuru serikali ya Mwanza. Naishukuru sana serikali ya Mwanza, namshukuru mkuu wa mkoa, namshukuru mkuu wa wilaya, lakini kipekee na mkurugenzi hapa. Tumekuja hapa tumeona namna gani wamefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na viongozi wa machinga ndani ya jiji hili.